Naam, tukisalia tu kwenye taarifa inayofungamana na usalama barabarani, mtu mmoja ameaga dunia baada ya kugongwa na lori akiwa kwenye pikipiki eneo la Matulo kwenye barabara kuu ya Webuye-Bungoma. Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, wanasema mwanaume huyo mwenye umri wa makamo alikuwa anajaribu kuingia barabarani kabla ya lori lililokuwa likitoka Bungoma kumgonga lilipokuwa likijaribu kupita gari jingine.
Na mimi sasa vile niliona trailer vile ilikuwa imekuja na speed na ikamchukua. Sasa hiyo kumchukua na ikanifuata mbio. Sasa mimi hata kama ingekuwa kukimbia pia mimi ningekufa. Mgonga. Yaani sasa vile ilimgonga ilimpepa juu na ikakuja ikamrusha hapo kwa mtaro. Sasa kwa kumrusha vile sasa ilikuwa inakuja na force na ikampitia tena. Sasa ikanifuata mbio. Sasa mimi kama ingekuwa tu kukimbia mbio ningekufa.
Wakifika hapa kwetu wanatuambia hii ni highway. Ukienda kule Kocholia wameweka pumps kubwa. Ukifika hapo St. Joseph kuna pump. Sasa wakifika hapa kwa shule wanatuambia ni highway. Sisi kama wananchi wa hapa tumeamua, tumewapea wiki 2. Kama hakuna, tunatoka na majembe tunaweka hapa pumps ya mikono.
Aliyekufa ni mtoto ya mchomba yangu. Hakika kama familia tumehuzunika kabisa, juu huyu kijana ndiye alikuwa breadwinner kwa familia yake. Familia ilikuwa imemtegemea sana. Hakika kama familia tumehuzunika sana. Kwa niaba ya familia tunaomba tu serikali hapa kwetu Matulo kweli mtusaidie, muweke tu matuta angalau hizi matrela zikipita sipunguze speed, angalau watu wetu wafanye nini, wapate kupona.
Ya kwamba madrela imeweza kumaliza watu wetu kutokea Dina.